إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu inasema sabilu iflasi tajassusi ala nnas, njia ya kumaliza kuchunguza, kufanya upelelezi juu ya watu. Hii ndiyo hutuba ambayo niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita na nikachukua ahadi insha Allahu taala katika Ijumaa inayofuata nitakuja kuangalia asbabu tajassusi lmamnui, sababu za kufanya upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, bila ya kupoteza muda na wakati, ningependa niingie moja kwa moja katika hutuba yetu insha Allahu taala. Wa min asbabi tajassusi lmamnui, na miongoni mwa sababu za kufanya upelelezi au uchunguzi zilizokatazwa kisheria. Awalan, sababu ya kwanza, qasdul idhai wal fadihati, ni kukusudia kumuudhi Muislamu mwenzako au kumfedhehesha au kumwaibisha Muislamu mwenzako. Yoyote ambaye atakuwa anafanya jambo la upelelezi, anafanya jambo la uchunguzi juu ya Muislamu mwenzake, juu ya ndugu yake, juu ya mtu yoyote ambaye yupo katika mgongo huu wa ardhi, miongoni mwa sababu ambazo zinazompelekea kufanya uchunguzi na upelelezi juu ya ndugu Yake Muislamu, miongoni mwa sababu hizo, qasdul idhai, ni kukusudia kumuudhi ndugu yake, walfadhihati, na kumfedhehesha, yani kumuaibisha ndugu yake. Na hii inatokea vipi? Ni pale unapojua aibu au kasoro ya ndugu yako Muislamu. Baada ya kuijua kasoro na aibu yake ile, unaitumia kwako ni kama silaha ya kumdhalilisha na kumfedhehesha na kumwaibisha yule ndugu yako Muislamu. Na ndio maana hata ukiangalia kazini leo, kwa mfano, mtu anapokuwa amejua kasoro ya mkubwa wake wa kazi, mfano alimshuhudia akiwa anaiba, meneja kama yule, mkubwa kama yule, anapotaka yule meneja kuja kumfanya jambo huyu mfanyakazi, jambo ambalo litakuwa chanzo afukuzwe pale kazini, basi anamkumbushia lile jambo ambalo alilolishuhudia kwake. Anamwambia, sitokwenda peke yangu, nina imani hata wewe utakwenda, kwa sababu najua moja, mbili, tatu ya kwako ambayo alikuwa ukiyafanya, na nina ushahidi wote wa yale maovu ambayo unayoyafanya. Unaona, huwezi kumfanyia upelelezi mtu, huwezi kumfanyia uchunguzi mtu, isipokuwa lengo lako ni kumfedhehesha na kumwaibisha mtu kama yule. Na ndiyo maana anasema miongoni mwa sababu ambazo zinazompelekea mwanadamu kumfanyia mwenzake uchunguzi na upelelezi, qasdul idhai wal fadhihati, ni kukusudia kumuudhi na kumfedhehesha, yani kumwaibisha. Fayatajassasu ala shakhsi, anaamua kumfanyia upelelezi ndugu yake, likai yuudhiyahu au yafdhahahu, ili aweze kumwaibisha au aweze kumfedhehesha au aweze kumuudhi, ligharadhin fi nafsihi, na anayafanya haya ni kwa sababu ya lengo fulani ambalo lipo katika nafsi yake. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wa kiume na wanawaudhi waumini wa kike, bighairi maktasabu, kwa mambo ambayo kwamba hawakuyafanya. Wewe unaamua kumuudhi ndugu yako Muislamu kwa kumwekea jambo ambalo hajawahi kulifanya, lengo lako ili umuudhi ndugu yako Muislamu kama yule. Sasa Allah jalla fi ula anasema wale ambao kwamba wanawaudhi waumini wa kiume na kuwaudhi waumini wa kike, bighairi maktasabu, kwa mambo ambayo maishani mwao hawajawahi kuyafanya, fakad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, hakika watu hao wamejibebesha uzushi na uongo na dhambi iliyokuwa ya wazi. Unapomsingizia ndugu yako Muislamu amefanya jambo fulani katika maisha yake, mfano ukaanza kumsingizia amezini, au ukamsingizia amekunywa pombe, au ukamsingizia jambo lolote ambalo ni baya, kumbuka wakati ule unamsingizia lile jambo, wakati hakulifanya lile jambo, basi amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umejibebesha uongo na uzushi na dhambi iliyokuwa wazi mbele ya Allah. Kaangalie Suratul Ahzab aya nambari 58. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani Yeye ya ma'ashara man aslama bilisanihi, enyi mkusanyiko ulio silimu kwa kupitia ulimi wao, walam yufdhil imanu ila qalbihi, na wala haijaingia imani katika moyo wa mkusanyiko huo. La tubudhu lmuslimina, Mtume anakataza, anasema musiwaudhi Waislamu, wala tuayiruhum, na wala msiwaibishe Waislamu, wala tattabi'u auratihim, na wala msichunguze na kufatilia kasoro zao na aibu zao. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslimi, hakika yoyote yule ambaye ataamua kuifuatilia na kuichunguza aibu ya ndugu yake Muislamu, tatabaa Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu ataifatilia aibu yake. Yani pale umeamua kusimama imara na kidete, unamchunguza ndugu yako Muislamu, analala wapi, anakula nini, anafanya kazi wapi, ana kipato cha aina gani. Lengo ujue kasoro yake na upeleke aibu ile mbele ya jamii ambayo iliyomzunguka. Sasa yoyote ambaye ataamua kuifuatilia kasoro na aibu ya Muislamu mwenzake, Allah kwa mujibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ataifuatilia aibu ya mtu huyo. Waman tatabaa Allahu auratahu, na yule ambaye Allah ataamua kumfatilia aibu yake na kasoro yake, yafdahahu, Allah ataamua kumwaibisha na kumfedhehesha huyo mwenye kufuatilia aibu ya Muislamu mwenzake. Walau fi jawfi rahlihi, hata kama aibu yake iko ndani imejificha kwenye nyumba yake, Allah ataitoa watu waijue kasoro na aibu ya mtu huyo. Unaona madhara haya ya kuchunguzana, unaona balaa la kufatiliana. Wewe unataka kumjua kasoro ndugu yako, ikusaidie nini ndugu yako? Haya ndiyo matatizo yake. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2032. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2339. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika imani, fa inna ilhaqa al-adha bil muslimina, hakika hili jambo la kuwapa maudhi, hakika hili jambo la kuwaudhi ndugu zako Waislamu wakakosa furaha, wakakosa amani kwa ajili yako, la yafqidu al-abda thawaba a'malihi, hakika ya jambo hili linakuwa chanzo na sababu kupoteza thawabu za matendo yako unayoyafanya, min salatin wa zakatin wa ghairiha, kama mfano wa sala na ile zaka na amali nyinginezo. Wakati unamuudhi ndugu yako Muislamu, basi fahamu wakati unamuudhi, hii ni chanzo na sababu ya zile thawabu zako kupatikana moja kwa moja, hazifanyi kazi katika mbele ya Allah jalla fi'ala. Unasali khamsu salawat, unafunga Ramadhan, unatoa zaka, unatoa sadaka, lakini haya yote unayoyafanya kwa sababu ya kumuudhi tu ndugu yako Muislamu, inakuwa ni chanzo na sababu zile thawabu zako kukosekana kwenye amali zako. Maana yake Allah hakulipi chochote katika yale ya kheri unayoyafanya. Chanzo na sababu ni pale unapoamua kumuudhi ndugu yako Muislamu. Bal inna adhiyata almuslimina, Bali hakika hili jambo la kuwaudhi Waislamu sababun min asbabi dukhuli nari, ni miongoni mwa sababu zitakazomsababishia mwanadamu kwenda kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Kama jaa fi hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, sikiliza maneno haya kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abi Hurairah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema qala rajulun, alisema mtu mmoja, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna fulanata, hakika ya mwanamke fulani, tukthiru min salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha, anaswali kwa wingi, anatoa sadaka kwa wingi, anafunga kwa wingi, ghaira annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, isipokuwa mwanamke huyo kasoro yake anamuudhi jirani yake kwa kupitia ulimi wake. Huyu ni sahaba anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke fulani masha Allah, anaswali kwa wingi, anatoa sadaka kwa wingi, anafunga kwa wingi, ila kasoro yake huyo mwanamke ni pale anapokwenda kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Angalia jawabu Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini huyu sahaba? Qala, Mtume akasema, hiya fi nar, mwanamke huyo ni motoni. Maana yake sadaka yake, kufunga kwake, swala yake anayosali haina maana yoyote mbele ya Allah jalla fi'ala, maadamu ana tabia ya kumuudhi jirani yake kwa kupitia ulimi wake, huyo mwanamke moja kwa moja kwenye moto wa Jahannam. Leo tujiulize, ikhwatal iman, je, ndimi zetu haziwaudhi ndugu zetu Waislamu? Je, tabia hii ambayo unapokuwa nayo ni chanzo na sababu ya kukupelekea kwenye moto wa Jahannam, hauna akhil muslim, ndugu yangu Muislamu? Fahamu ukiwa na tabia hii, moja kwa moja swala yako, swaumu yako, sadaka yako ni habaa manthura amama Allah, ni kama mfano wa vumbi lililotawanywa, hauna ujira na malipo mbele ya Allah jalla fi'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 9675. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2560. Qala ahadul hukama, amesema mmoja wa watu mwenye hikima na busara, ya aba fuadi an yamila ila al-adha, unakataa moyo wangu kulemea na kuwa upande wa kuudhi watu. Moyo wangu unakataa. Kwa nini anasema moyo wake unakataa? Anasema hubbul adhiyati min tibai la aqrabi, jambo la kupenda kumuudhi ndugu yako Muislamu, hii ni tabia ya mdudu mmoja hivi ambaye mnamuita scorpion. Jambo la kumuudhi Muislamu mwenzako, ukiwa na hiyo tabia, fahamu wewe una tabia ya nge, tabia ya scorpion ambaye kwamba ukimshika ana sumu nzito, ana maumivu makali. Kwa maana hiyo, pale unapomuudhi ndugu yako Muislamu, fahamu lile jambo linamkera na kumuumiza katika moyo wake. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hunaka suwarun wa ahwalun mutaaddidatun, kuna picha mbalimbali na hali tofauti tofauti, yahsulu min khilaliha al-adha linnas, ukiyafanya mambo hayo ama hali hizo ukiwa nazo, ufahamu ni miongoni mwa sababu za kuwaudhi watu.
Wa ala sabili lmithali, na katika njia tu ya kutoa mfano, awalan, ya kwanza ambayo ukiifanya inakuwa ni chanzo na sababu kuwaudhi ndugu zako Waislamu, ittihamu al-akharina bilbatili, kama unapoamua kumtuhumu. Kumtuhumu maana yake ni kumwekelea ndugu yako Muislamu kwamba yeye ni mtu mwenye kudhulumu. Unakaa na watu unawaambia watu, yule bwana ni dhalim, yule bwana wallahi anadhulumu, wala hauna ushahidi kwamba yule mtu anadhulumu, lakini ukikaa mbele za watu unawahadithia na kuwaambia watu yule bwana ni dhalim. Wa ramyu al-abriyai bima lam yafalu, au kumpa mtu kosa wakati lile kosa hajalifanya. Ndiyo kama hivyo, umekosana na mtu, hauelewani na mtu, ukatafuta njia ya kumuudhi yule mtu kwamba akilisikia hilo jambo utakalomsingizia na kumzushia, bila shaka atakosa furaha na amani katika maisha yake, ukaamua kwenda kumbandika jambo la kuzini. Wallahi yule bwana shekhe ni mzinifu shekhe. Tena mtu anaapa kabisa, yule bwana ni mzinifu shekhe, ni mzinifu, una ushahidi? Na baadhi ya watu wanaposikia hayo maneno, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hamuangalia anompa habari ile ya kwamba fulani ni mzinifu, fulani anakunywa pombe, fulani yule ni dhalimu, anadhulumu watu. Hamuangalii mwenye kumpa ujumbe ni nani. Ndio watu wenye hikma wanasema, kabla an tahkuma ala insani fasmaa minhu wala tasmaa anhu, kabla hujamhukumu mwanadamu, ni kweli ni mzinifu, ni kweli yule ni dhalim, ni kweli kadhaa wa kadhaa, msikilize mwenyewe kabla ya kuwasikiliza watu wanasema nini. Huu ndio Uislamu. Baada ya kusikia jambo fulani linavuma kumuhusu mtu fulani, mkabili yule mtu mwenyewe. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, hali yako bwana? Alhamdulillah. Ndugu yangu bwana, nasikia kuna kadha wa kadha wa kadha, hili jambo ni vipi? Akuelezee ukweli ulivyo. Lakini leo mtu unachukua lengo, kwa sababu yule mtu uelewani naye, na wewe unasambaza ile sumu. Kumbuka, unapoisambaza hii sumu ya kumuudhi ndugu yako Muislamu, ni sehemu ambayo kwamba ya kumkasirisha Allah jalla fi ula, na atakwenda kukusweka kwenye moto wa Jahannam. Wakad hadhara Allahu min dhalika faqala, sikiliza maneno haya, na hakika ametoa onyo na tahadhari Allah jalla fi ula katika jambo hilo, akasema waman yaksiba khati'atan au ithma, na yoyote ambaye ataamua kulifanya kosa au akaamua kufanya dhambi, thumma yarmi bihi baria, kisha kosa lile au dhambi lile akaamua kumwekelea mtu ambaye hajawahi kulifanya hilo kosa, fakad ihtamala buhtana wa ithman mubina, hakika ya mtu huyo amebeba uzushi na uongo na dhambi iliyokuwa wazi. Unapokaa wewe ndo umelifanya kosa, kisha alafu ukamsingizia mtu mwingine kwa sababu ya udhaifu aliyokuwa nao, labda haongei, labda ni mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe yuko tayari kupambana na hisia na moyo wake, hayuko tayari kugombana na watu. Ukapata hii ni golden chance, nafasi ya dhahabu, wamwekelea yule bwana ni mzinifu shekh, yule bwana ni dhalim shekh. Wallahi wewe moja kwa moja umebeba uzushi na uongo na dhambi iliyokuwa wazi mbele ya Allah. Na haya ndiyo mambo ambayo Waislamu leo tunaishi nayo, Waislamu leo tunakuwa nayo. Ni Waislamu ambao wanayafanya mambo haya, kama sio kwenye majumba yao, basi ni katika sehemu zao za kazi au mitaani. Hakuna stori fulani kafanya kadha, fulani kafanya kadha, na uhakika wa lile jambo maskini hana mtu kama huyo.
Kaangalie Suratu Nisa aya nambari 112. Waqala sallallahu alayhi wasallam, sikiliza maneno haya. Na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yoyote ambaye atamzungumzia Muislamu jambo ambalo hana, jambo ambalo halipatikani kwake, askanahu Allahu radghata alkhabali, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuweka katika uchafu wa motoni, hata yakhruja mimma qala, mpaka ayaache yale maneno anayoyasema kumuhusu mtu huyo. Allahu Akbar. Wakati ule wamzungumzia Muislamu mwenzako, yuko na kadha, yuko na kadha, yuko na kadha, wakati neno lenyewe unalomsingizia hana katika maisha na umri wake, basi Allah kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda kumuweka mtu huyo kwenye uchafu wa moto wa Jahannam mpaka yule bwana aamue kurejea nyuma juu ya neno analolisema, ima kwenda kwa yule anayemsingizia akamuomba msamaha, ndugu yangu, mimi alikuwa nakuzungumzia kadha wa kadha wa kadha. Allah ndo anamtoa kwenye listi ya watu ambao wataingia kwenye uchafu wa moto wa Jahannam. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3597. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2845. Wa min suwari lidhai linnas, na miongoni mwa picha na hali za kuwaudhi watu, qada'ul hajati fi tariqihim, ni pale mtu anapoamua kwenda kutekeleza haja kwenye njia wanazopita watu. Njia inapita watu, shekhe, ukaamua kwenda kunya pale. Hakuna aibu kuzungumza hivyo, kwa sababu zote tunakunya, sio? Ukaamua kwenda kuangusha mzigo pale, kwa sababu ni usiku huonekani, ukajibanza kwenye njia ile ukaangusha gogo ama mzigo. Au wewe tabia yako pale wewe ni kwenda kukojoa. Watanjisu amakini tanazuhihim, au kuamua kwenda kutia najisi sehemu ambazo watu wanapenda kwenda kukaa ama kutembea, ukaona wale watu wanaudhi sana, yani waona gere, ukaamua kwenda kuweka mfuko wa mavi ama wa mkojo sehemu kama ile. Wa ilqa'u almuhmalati fil amakini al'amma, au kwenda kupeleka uchafu katika sehemu ya public, sehemu ambayo watu wanakutana mara kwa mara, wewe ukaamua kwenda kuweka mizigo yako, uchafu wako pale. Hii ni mojawapo katika kuwaudhi Waislamu au kuwaudhi binadamu wenzako. Na hili jambo linapatikana kwenye mitaa yetu. Wengi wao naweza kusema hakuna vyoo katika majumba. Usiku mtu akiamka, ima ana mkebe wake ama ana mfuko wake, anaangusha mizigo kwenye mfuko, kisha anangoja kidogo kabla ya kuja pambazuka kuingia alfajiri ama asubuhi, ule mzigo anautoa anakwenda kuumwaga kwenye barabara, watu wanapita. Wow! Wewe unaingia kwenye hii hali ya kuwaudhi ndugu zako. Na haya si maneno yangu, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, hakika amesema Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, ittaqul la'anaini, jiepusheni na vitu viwili, ukivifanya unaingia katika kulaaniwa na kukosa rehma ya Allah jalla fi ula. Qalu, wakasema masahaba, waman la'anaini, na ni vitu gani viwili hivyo ukivifanya unaingia kwenye laana na kukosa rehma ya Allah jalla fi ula? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema nini? Qala, akasema Mtume, Alladhi yatakhalla fi tariqi nnas, ni yule ambaye kwamba ataamua kwenda kutekeleza haja yake katika njia ambayo wanapita watu. Ima umekwenda wewe mwenyewe kama ulivyo ukafanya kile kitendo, ama umeamua wewe mwenyewe baada ya kufanya kile kitendo, ni nyumbani kwako, ni sehemu gani, ukaubeba ule mfuko ukaamua kwenda kuutupa sehemu kama ile inayopita watu. Ukifanya hivyo unaingia katika kulaaniwa na Allah jalla fi'ala. Au fi dhillihim, au ukaamua kwenda kulitekeleza hili jambo katika vivuli, sehemu za kupumzika watu, sehemu ambayo watu wenyewe wanapenda kupumzika, wewe unakwenda kuangusha mizigo yako ama unakwenda kuutupa uchafu wako. Ukifanya hivi, fahamu ya kwamba ni sehemu ya kuwaudhi ndugu zako Waislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 269. Wa an Abi Barzah al-Aslami radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Barza al-Aslami, radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye. Qultu ya Nabiy Allah, huyu bwana anasema nilisema kumwambia ewe mtume wa Allah, allimni shay'an antafi'u bihi, nielimishe, nifundishe kitu ambacho nitafaidika nacho, nitakuwa na manufaa nacho ya Rasulullah. Qala, mtume akamwambia sahaba huyu, a'zil al-adha an tariqi almuslimin, ondoa vitu vya kuwaudhi ndugu zako Waislamu katika njia zao. Sasa leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha ustaarabu, anamfundisha usafi sahaba wake, jambo ambalo lina manufaa na faida kwako wewe mbele ya Allah. Uwe na sifa sahaba wangu kuondoa ule uchafu na maudhi katika njia wanazopita ndugu zako Waislamu. Yani mfano unatembea mathalan, ukauona ule mfuko wa mavi shekhe, baada ya kuona ule mfuko wewe umekereka, umeudhika, hutaki ndugu yako Muislamu atakapokuja audhike kama ulivyofanya nini kuudhika wewe. Beba ule mfuko, nenda kautupe, wallahi unapata thawabu. Leo mathalan umeingia chooni, bahati mbaya wapishana na mtu, ukiingia ameangusha bonge moja la mzigo kwenye tundu la choo, hata ukijaribu kusukuma maji haliendi. Usijaribu kumwita wewe, njoo, upumbavu gani umeufanya namna hii? Chukua maji, ng'ang'ana na ule mzigo, ni thawabu unapata mbele ya Allah jalla fi'ala. Lakini leo Waislamu tunafanya, unapoingia ukaupata ule mzigo, unamtafuta yule ambaye unahisi kaandikwa afanye usafi msikitini, fulani fulani, hebu angalia hicho choo, wamechafua watoto washenzi sana hawa, hebu safisha safisha, nataka kuingia chooni. Kwani wewe unashindwa na nini kusafisha? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauma min al-ayyam, anaingia msikitini. Wakati anaingia msikitini anakuta kohozi. Unajua kohozi eh? Kuna mate na yale makohozi yale mazito mazito yale yanafanana na makamasi yale. Amelikuta kwenye ukuta lile kohozi. Mtume hakumuita sahaba, tuelewana, ya Abubakar, ya Umar, ya Uthman, ya Ali. Mtume yeye mwenyewe aliamua kusafisha ule ukuta, kutoa lile kohozi. Tena ilikuwa ni mbele ya kibla. Kisha Mtume akawafundisha, akawaambia ya kwamba mtu akitaka kutema mate asiteme upande wa kibla, kwa sababu kibla ndiyo kuna Mungu wake. Wakati ule umesimama Allahu Akbar, kumbuka umemwelekea nani? Allah jalla fi'ula. Sio kwamba haifai mtu kutema mate, inafaa, lakini yategemea na sehemu ya kutema mate ni wapi. Sasa kama hapa unajikohozi, una mate, unaweza kutema kweli? Wewe utakuwa ni mstaarabu ama una akili kweli? Ndio maana kuna vile vitambara watu wanavaa vile, Au kama una kitambara chako kwenye mfuko, toa kile kitambara, tema yale mate, ama kama ni kohozi litoe, kunja kitambara chako, si najisi shehe, weka mfukoni, endelea na sala. Baada ya hapo kasafisha kitambara chako. Huu ndio Uislamu unavyotaka, ikhwatal iman. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii niliyoisoma imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2618. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1052. Wa min a'zami al-adha, na miongoni mwa maudhi makubwa, ayakuna lisanu almar'i salitan ala ikhwanihi almuslimin, ni pale Muislamu ulimi wake unapokuwa ni mrefu kwa Waislamu wenzake, fayasubu, anamkejeli huyu na kumsema huyu, wayal'anu, na anamlaani huyu, wayaghtabu, na anamsengenya huyu, wayaskharu, na anamdharau huyu. Hii ni sehemu ya maudhi. Wakati ule unapomdharau ndugu yako Muislamu, wakati ule unapomlaani na kumsengenya na kumsema ndugu yako Muislamu, tambua ni sehemu mojawapo ya kumuudhi ndugu yako Muislamu. Walkalimatu kama taalamun, na neno moja tu kama mnavyojua, kad turithu jarhan amiqan yubdhi mashaira nnas, huenda lile neno likasababisha jeraha ama kidonda ambacho ni kikubwa kitakwenda kuudhi hisia za watu. Wakati ule unasema neno moja tu. Wajua, wakati mwingine mtu anaweza kutoa neno, lile neno hakujua madhara na maafa yake yatakuwa kwa kiasi gani. Baada ya kulizungumza lile neno limekwenda kusababisha matatizo, balaa, watu kutokuelewana kabisa. Sasa unapokuwa unataka kuzungumza, hebu fikiria hili neno kabla sijalizungumza, je, litaleta faida au litaleta hasara kwa ndugu zangu, au litamuudhi yule ambaye nazungumza naye, ambaye ni ndugu yangu Muislamu? Walihadha naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an hadithihi ash-sharif faqala, kwa ajili hii Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kwenye hadithi yake tukufu pindi aliposema, laisa almu'minu bitta'ani, sio mu'mini wa kisawasawa yule ambaye kazi yake yeye ni kuwafedhehesha watu na kuwaaibisha watu, wala la'an, wala muislamu ambaye kazi yake yeye ni kulaani watu, wala alfahishi wala albadhi, wala si muislamu wa kisawasawa yule mwenye kuwafanyia watu mabaya na yule ambaye anawazungumzia watu mambo machafu. Na leo kuna Waislamu wanasifika kwa midomo michafu, lakini mtu akisifiwa kwa yale maneno machafu, wallahi kwake anafurahi, anajiona yeye ndiyo yeye, hakuna kama yeye. Watu wanamsifu yule bwana, ana mdomo mchafu. Neno lake moja likitoka, ndugu yangu, utatafuta pa kutokea utapakosa. Basi yeye mwenyewe anafurahi. Kumbe hii ni sifa ambayo ni mbaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataza kwa Waislamu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1977. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5381. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam Ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika mifano ya kumuudhi ndugu yako Muislamu, wa min suwari al-idha'i idha'ul jari, na miongoni mwa njia za kumuudhi ndugu yako Muislamu ni pale unapoamua kumuudhi jirani yako. Na watu wengi haya mambo hawayajali. Katika njia mojawapo ya kumuudhi ndugu yako Muislamu ni pale unapoamua kumuudhi ndugu yako ambaye ni jirani yako, awe Muislamu asiwe Muislamu, awe mpagani awe Myahudi awe Mkristo, maadamu ni jirani yako, sheria inakukataza kumuudhi yule ndugu yako, iwe ni kwa damu, iwe ni kwa dini, iwe ni kwa sababu tunatokamana na mzee wetu nani? Adamu alayhi salam, hufai kumuudhi. Leo Muislamu anaamua kwenda kununua jiredio, zinga la redio analiweka kwenye nyumba yake, nyumba yenyewe ni ya mabati, alafu anafungua bonge moja la mziki. Wewe ambaye uko huku nje wausikia mpaka kwenye ardhi ule mziki ukigonga, haje yule jirani yake ambaye yuko ndani, sina maana matumbo yanacheza na kurukaruka. Akigongewa, jirani, jirani, kuna mtoto amelala, tuhurumie na sisi. Maskini nyi bwana, mwanisumbua sana. Nenda kanunue la kwako na wewe uweke ufungue kwenye nyumba yako. Wewe kumbuka, ni sehemu ya kumuudhi ndugu yako. Hii ina madhara makubwa amama Allah. Faljaru lahu haqqun adhimun ala jarihi, jirani ana haki kubwa juu ya jirani yake. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma zala Jibrilu yusini biljari, hakuacha Jibrili kunihusia kuishi vyema na jirani, kumfanyia wema jirani, hata dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nilidhani yule jirani pindi nitakapokufa ataweza kunirithi. Allahu akbar! Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuhusia nani? Maneno haya anayapokea Abdillahi ibn Umar, na huyu ni Jibrilu alayhi salam anamuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakuacha Jibril kunipa wasia kuishi vyema na jirani, kukaa vizuri na jirani, mpaka nilidhani jirani yule pindi nitakapokufa atarithi. Lakini leo majirani tunaishije? Kwa mfano, tujichunguze sisi majirani kwenye majumba yetu tunaishi vipi? Kuna mtu anaweza kuamka tu siku hiyo anatafuta maneno, vyumba vimeelekeana yeye na jirani yake, akaamua kufagia ule uchafu, akafagia nyumba nzima, kisha alafu akaenda kuweka mlangoni kwa jirani. Jirani akiamka, jirani vipi, mbona umeniwekea uchafu kwenye nyumba yangu? Yaani kufagia nifagie nini? Wewe tu kuondoa huu uchafu, kilichokushinda ni kitu gani? Sasa kama wewe uliweza kufagia, kwa nini usingeubeba ule uchafu ukauondoa? Lakini leo mtu anaona ya kwamba huyu jirani yangu hana ubavu, hana uwezo wa kupambana na mimi, namuwekea, alafu kama ni mbwai iwe mbwai, maana yake akileta zogo naruka naye. Kuna watu wako hivyo. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 6014, Muslim kaipokea kwa nambari 2625, Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5628. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukia amesema, la yadkhulu aljannata, haingii peponi. Bado twamzungumzia jirani, sikiliza vizuri hapo, sote tuna majirani sisi. Mtume anasema la yadkhulu aljannata, haingii peponi. Nani huyo ya Rasulullah? Man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye hatompa amani jirani yake kutokamana na ubaya wake na uovu wake. Kama unahakikisha jirani yako anakosa amani, kama unahakikisha jirani yako hana utulivu kwa sababu yako wewe, ima kwa matendo yako, ima kwa maneno yako, fahamu pepo ya Allah huwezi kuingia, labda ukatafute pepo ya nyanyako. Na leo tunaudhiana majirani, hii ndiyo hali yetu sisi. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 46. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7675. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa na sifa ya kumwamini Allah na kuamini siku ya mwisho kwamba malipo yapo yaumal qiyama, fala yu'dhi jarahu, asijaribu kumuudhi jirani yake. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 5185. Muslim kaipokea kwa nambari 47. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 6503. Waqala Thauban, namaliza khutba yangu insha Allah. Waqala Thauban radhiyallahu anhu, amesema Thauban radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ma min jarin, hakuna jirani yoyote, yadhlimu jarahu, akawa ana sifa ya kumdhulumu jirani yake, wayaqaharuhu, na anakuwa ni mbabe, anamuonyesha ubondia na nguvu ya kwamba wewe jirani huna uwezo, nikitaka wakati wowote na kusambaratisha. Hata yahmilahu dhalik, mpaka likampelekea jirani yake jambo hilo, ala an yakhruja min manzilihi, masikini kuihama na kuitoka ile nyumba, akatoka huo mtaa, illa halaka, isipokuwa jirani aliyesababisha hivyo ameangamia mbele ya Allah jalla fi'ala. Na leo tunajipiga vifua, sio? Mimi nakwambia wallahi, haishi kwenye huu mtaa, ataondoka, labda mimi si fulani, nitafanya juu chini, nitamuondoa hapa, atahama. Jirani yule anaudhiwa, anapewa maneno machafu, mara leo kaekewa hili, mara kapelekwa huku, kaingizwa hapa. Jirani inafikia mahala anasema inni maghlubun, nimeshindwa jamani kuishi na jirani huyu, naondoka. Wewe ukaona ni ushindi, nimeshinda, nimeshinda. Wewe umeangamia kwa uchafu na ujinga uliofanya huo. Akhrajahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Maneno haya ameyapokea Imamu al-Bukhari katika al-Adab al-Mufrad. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, tumalize khutba. Amesema Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, in kuntum tuhibbuna an yuhibbakum Allah wa rasuluhu. Si tunataka kupendwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, sio? Nakupa kodi hii sasa, ili mimi na wewe tupendwe na Allah na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shika maneno haya nayokuambia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema in kuntum tuhibbuna an yuhibbakum Allah wa rasuluhu, ikiwa nyinyi Waislamu mnapenda Mwenyezi Mungu awapende na mtume wake pia awapende, fahafidhu ala thalathi khisalin, hifadhini Yatunzeni mambo matatu ambayo nitawaeleza. Mtume akaanza na jambo la kwanza, akasema sidqul hadith. Kama unataka kupendwa na Allah na mtume wake, wewe Muislamu, kuwa na tabia ya kuzungumza ukweli, kuwa ni mkweli kwa watu na mbele ya Allah jalla fi ula. Jambo la pili, wa adaul amana, na kuitekeleza amana. Unapoaminiwa tekeleza amana. Wa husnul jiwari, jambo la tatu, uwe na ujirani mwema kwa ndugu yako. Allah. Kumbe ukiishi vyema na jirani yako, ukampa upendo, mkasaidiana katika matatizo yanayowakumba, wallahi unapata upendo wa Allah na upendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Mtume akasema, fa inna adhal jari, hakika pale unapomuudhi jirani yako, yamhu alhasanati, jambo hilo linafuta yale mema yako na amali zako njema, kama tamhu shamsu aljalida, kama mfano wa jua linapokwenda kuiyayusha ile barafu. Lilikuwa ni donge, kisha lile jua kwa ukali wake lile donge likayayuka likawa maji. Sasa pale unapomuudhi jirani yako, zile amali zako unazozifanya kule kumuudhi kwako yule jirani, yale maudhi yanakuwa ni kama jua linamwilika yale matendo yako mema na kuyafuta yote ambayo alikuwa ukiyafanya. Halafu unaona ni jambo zuri, wajisifu kabisa wewe wamuudhi jirani yako kweli. Leo kuna majirani hawasalimiani, Allahu akbar. Kuna majirani leo hawaongei, kuna majirani leo hawasaidiani, leo kuna majirani hawajuliani hata hali, kwa sababu fulani na fulani hawaelewani. Haya ni makosa, ikhwata iman. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi silsilati sahiha, kitabu chake nambari 6, namba ya hadithi ni 1264. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wahdharu min adhiyati almuslimina fi anfusihim, mujihadhari na kuwaudhi Waislamu katika nafsi zao, au amwalihim au i'radhihim, au mkaamua kuwaudhi kupitia mali zao au kupitia heshima zao. Wakufu ladha anil muslimin, acheni kuwaudhi ndugu zenu Waislamu. Watadhakkaru yauma, na muikumbuke siku moja, tuwaqafuna fihi baina yaday rabbil alamin, mtakwenda kusimamishwa mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hii ni sababu moja tu ambayo nimeitoa. Muislamu yoyote anapoamua kumfanyia uchunguzi na upelelezi ndugu yake Muislamu, sababu miongoni mwa sababu hizo qasdul idhai wal fadhiha, ni kukusudia kumfedhehesha na kumuudhi na kumwaibisha. Insha Allahu taala, Ijumaa inayofuata tutakuja kuangalia sababu ya pili. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.